Awamu ya tano Jamal Hashim kwa mara nyingine amezungumza na kaimu mkurugenzi wa ofisi ya mawasiliano Ikulu Premi Kibanga.
Mwanzo wa Mheshimiwa Rais, kama alivyokuwa anasema wakati wa kampeni, ule wito wake wa hapa kazi tu ndio alivyoanza navyo. Na anaposema hapa kazi tu, anamaanisha hapa kazi tu. Anataka Watanzania wa aina yote wanaofanya kazi, watendaji wa serikali, watendaji wote ambao wamepewa mamlaka ama madaraka ya kuwatumikia wananchi, wafanye hivyo kwa kutumia sheria, kwa kutumia taratibu na kuhakikisha wanafanya kazi kweli, sio kufanya utani. Kwa kweli amejipanga sana kwa hilo, na watu wategemee kweli mabadiliko ya namna hiyo katika utendaji kazi.
Staili hii yake ya kuendesha serikali hii, nyie kama watu wa habari mnaizungumziaje?
Kwetu sisi halina tatizo, kwa sababu sisi ni wasaidizi. Anapoingia ofisini saa 3 kamili asubuhi, anafanya kazi zake ofisini, na kwa sababu Mheshimiwa Magufuli anakuja, sio kwamba ndio anajifunza kila kitu sasa hivi, anajua vitu vingi sana. Na yeye kila mara anatuambia amefanya kazi serikalini kwa muda miaka 20. Anajua kila mtu, kila sehemu na kila mtendaji, anamjua weakness yake na strength yake. Kwa hiyo anapotoka kwa ghafla ile kwenda kuangalia, ni kwenda tu kuthibitisha yale aliyoambiwa ama yale anayojua. Kwa hiyo watu wategemee, hakuna mtu atakayepewa taarifa ya kabla, si hapa Dar es Salaam, si mikoani, si mahali popote. Atakuwa akisoma taarifa zake ama akipanga taarifa zake, akikumbuka, tutakuwa tunatoka tu na yeye kama anavyotoka, tunakwenda sehemu ambayo anataka yeye.
Sasa nyie wanahabari mnapata tabu gani wakati wa kufanya ziara hizi za kushtukiza kwa Mheshimiwa Rais?
Sisi kama wanahabari hatupati tabu yoyote, kwa sababu sisi kazi yetu ni kufuata yeye na kutuma habari ya kile anachofanya. Kwa hiyo hata kama anatoka tu anatembea, sisi ile haitupi tabu. Tunakwenda naye anapokwenda tu, tunapofika tunafanya kazi yetu kama kawaida, haitupi tabu kabisa.
Na kwa nini labda unahisi amekuja na mpango huu wa kushtukiza?
Kwa sababu anataka kuthibitisha yale aliyokuwa anaambiwa na yale anayojua, kwamba watu siku hizi hawafanyi kazi, watu wanachelewa kwenye sehemu zao za kazi, watu sangine wanatoka wanasema wanakwenda kazini lakini hawakai kazini, watu hawapi huduma, watu wakija kwenye kutafuta huduma za serikali wanakuta watu hawapo, ama wanafanya vitu ambavyo havihusu. Mwingine utakuta anacheza karata, mwingine utakuta anakunywa chai wakati wa kazi. Sasa hicho ndio anachotaka kuthibitisha na anataka kuona yeye mwenyewe.
Kuhusiana na suala hilo hilo la Rais John Magufuli kuanza kazi kwa ziara za kushtukiza katika baadhi ya wizara, wananchi nao wametoa maoni yao wakati walipozungumza na mwandishi wetu Estabela Malisa.
Kuna watu kibao wamezaliwa hawana kazi, wana shida ya kazi, wamekaa tu, wana njaa. Yaani mtu anatamani hata leo hii aajiriwe, aanze kazi hapo hapo.
Siku kama 5 tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaanza kazi yake, na kazi yake kubwa ni kwa wakati wa kustukiza. Ameshastukiza katika wizara mbalimbali, na sasa niko tayari katika kijiwe hiki cha Millennium Tower ambacho ni kijiwe cha teksi, niweze kupata maoni kutoka kwa hawa wanakijiwe wa hapa, wanazungumziaje swala zima la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kufanya ziara zake hizo za kustukiza, na je, zitaleta matumaini gani kwao na wanategemea nini kutoka kwake huyu rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli?
Hii hali mimi naichukulia mzuri sana, na hasa katika kumfahamu yeye kiutendaji wake wa kazi. Tunajua kabisa John Pombe Magufuli hawezi akarudi nyuma.
Ule uongozi uliokuwepo umeisha, na yeye kafanya mazuri yake aliyoyafanya, sio? Huu uongozi mpya umeingia sasa hivi, sio muda wa kujenga lawama, huu ni muda wa kufanya kazi. Atakapoteua baraza la waziri, ahakikishe anafumua mfumo wote wa kwa serikali za mtaa, hizi serikali zetu za mtaa, kuanzia chini kwenda mpaka ngazi ya kata, ya wilaya, ya mkoa. Wale watu ndio watakaomsaidia. Ahakikishe ameweka watu ambao kweli wana uchungu na nchi yetu Tanzania.
Tunaomba mabadiliko. Kitendo cha Watanzania kutaka kuingia katika chama kingine cha Chadema ilikuwa ni kutafuta haki, lakini kwa sababu ye mwenyewe ameahidi kwamba yeye ni mwenye haki na ataleta mabadiliko, tunashukuru kwa sababu ameshaanza kuonyesha mfano.
Nishafika katika mtaa mwingine wa Matombo Magomeni hapa jijini Dar es Salaam kuendelea kupata maoni ya wananchi kuhusiana na suala zima la utendaji kazi wa siku hizi 5 za John Pombe Magufuli.
Rais wetu mimi naweza nikasema ni burudani, ndiyo tuliokuwa tunamhitaji sisi, mtu wa namna hii. Sisi tuna hakika kwamba huyo bwana atatuchapia kazi vizuri tu, atachapa kazi kweli kweli.
Sisi tulitegemea kwa sababu ni mtu ambaye utendaji wake huko nyuma uko wazi, mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya barabara, zile huduma ambazo ni muhimu zinamgusa raia moja kwa moja, zile tungeomba sana tilie mkazo.
Katika maeneo haya ya Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, mbele yangu kidogo naona wanamama ambao bado na wenyewe nao ni wafanyabiashara, naye tuweze kwenda kusikia maoni yake akiwa kama mwanamke anazungumziaje uongozi huu ambao uko madarakani kwa sasa wa John Pombe Magufuli.
Magufuli ni mtendaji wa kazi na katika wizara zake zote hakuna wizara aliyowahi kushindwa. Tuna imani naye na ameanza kwa kasi, na tunaomba hiyo kasi asiipunguze, aendelee moja kwa moja na kuwatoa wazembe wote ili nchi iweze kunyoka. Sekta binafsi imezorota kwa sababu watu wa serikalini wamegeuka watendaji hawa kuwa wao ndio wafanyabiashara wakuu. Akiona mahali pana gari 100 za tajiri, na yeye anachukua zake 20 anapeleka. Kwa hiyo hata tajiri atakapomwambia bwana kulipa mishahara, hawezi kulipa mishahara kwa sababu na yeye yuko pale. Kwa hiyo Rais Magufuli abadilishe utaratibu wa watu wa serikalini kuanza kufanya biashara. Wakiamua kufanya kazi, wafanye kazi za wananchi.
Mimi naona utendaji wake mzuri, aendelee kufanya kazi na sie pia tutapata mafanikio. Na hapa kazi tu, na wasiofanya kazi hawatakiwi katika Tanzania hii kiukweli.